Haya, huna rekodi here gari godzi na fansi kuna nawe na mimi kwanza.
Sawa mama.
Kabla kuna ujumbe wani yani na wala pate.
Sisi ni ngapi? Mama, leo tumekuja kusaidia wamama kwenye soko. Uko tayari kupokea msaada?
Eh, tuko tayari.
Ha? Sasa kuna si nguvu yangu, ni nguvu ya Ustadhi Abu Shuraim. Tuko na ustadhi wetu ameamua leo kuwaletea kidogo alichonacho, mumuombee Mungu. Uko tayari kupokea?
Eh.
Kweli mama?
Eh.
Mama, hesabu. Shingapi?
200, 300, 400, 500.
Hii ngapi? Hii ngapi mama? Hii ngapi mama? Ni 500. Hiyo ni yako mama.
Eh.
Wajisikiaje?
Nasikia kufurahi.
Ndio.
Mungu namjazie mara 7 70.
Amina.
Maana ule uchovu tunaopitia hapa ni ukali.
Ndio.
Biashara zetu hazitembei.
Ndio.
Watoto wetu hawana, hatuna hata pesa za kuwapeleka college.
Ndio.
Wanalala manyumbani. Ni kwamba ni biashara zetu hazina wanunuzi.
Ndio.
Kutoka tupate hii serikali mpya iliyoanza juzi ni ya kuumiza haki ya Mungu. Tunaumia. Tunaumia maana hata hatujui wao wanunuzi wameenda kwa wapi. Tutaweka papaya haliendi, tutaweka mchicha haendi, tutaweka tomato inaoza. Hakika ninasikia kufurahi kwa hiki nilichopokea. Mungu na amjazie mara 7 70, azidi kuendelea, tumuone tena hapa akiwa anakuja kutupatia riziki kama hii ya siku ya leo.
Amen. Amen. Amen.
Asanteni.
Na ubarikiwe sana mama.
Amen.
Mungu naye akufanyie wepesi kwenye kazi zako.
Amina, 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 amina.
Sawa. Tumefurahi sana. Tumemsikia mama alivyoongea hapa. Na tunawashukuru sana pia nyinyi ambao mnaweza kumwezesha Abu Shuraim kutekeleza huu wajibu hapa, kuwasaidia wamama. Tunaomba muendelee kumpa nguvu tena na tena na tena, asaidie wengi.
Na hajatokea hata mmoja wenye walioko uongozini walioweza kuja kufika sokoni na kuwasaidia wamama kama hawa ambao wanachomeka na majua hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Waheshimiwa wanafanya kampeni yao ya uongo ya kusema watawasaidia wakina mama.
Nije nakupa zawadi leo. Nakupa zawadi. Nimekuja.
Tuambie leo tuongea kuhusu nini?
Ni mtu ni yule yule.
Ni yule yule mtu wetu.
Yule mtu wetu.
Mwambie tuamtamani tena, jua huku yatumaliza.
Ndio.
Mkubwa, jua huku yatumaliza sisi mama mboga tunataka mwavuli.
Amesema alikuwa ameenda dola kuwachukulia mwavuli lakini ameisahau, lakini next week akija atawaletea mwavuli. Mwamwambiaje?
Alo, hapo sasa kura kwako 100 kwa 100.
Abu Shuraim. Si yule ustadhi wa last week tulikuwa naye hapa, umemkumbuka?
Ndiye nimekumbuka.
Abu Shuraim, I love you.
Ai, taratibu wewe, utamvunjia nyumba.
Aje jamani.
Shika mama.
Mwambie mama mboga twamsubiria.
Shingapi? Ngapi hizo?
Nipe yangu.
300, 500.
Hiyo ngapi?
Alo, asante.
Tulia.
Mwa.
Shika. Njoni, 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 njoni hapa, njoni.
Mwa.
Njoni hapa.
Alo, mpo.
Njoni hapa. Wale waliotusema vibaya siku zile, si ndio wale?
500 500 tuna.
Tumefurahi kupewa na ndugu yetu Ustaz
Alo.
Ah, nisikize.
Shuraim.
Nisikizeni. Naona mmefurahi sana kwa kupata pesa, si ndio?
Sana jamani.
Sasa mmefurahikia vipi ama mwaregesha shukrani vipi kwa huyu mtu aliopatia Sheikh Abu Shuraim hizi pesa, kwa sababu si nyingi na pia si kidogo. Mna shukrani gani za kumwambia ili
Tunamwombea tu Mungu ampatie zingine na tutamchagua tena.
ndio si kiongozi huyu, huyu ni mtu wa kusaidia watu.
Haya. Mungu amzidishie.
Yeye amewatunuku siku zile kama mama mboga akasema atawaletea mwavuli na bado yuko katika harakati zake, mwavuli atawaletea.
Haya, mumkumbusheni asisahau tena, atuletee.
Ah, sawa.
Haya.
Muwe na siku njema. Na
Haya.
Asante sana, twashukuru.
kama mna simu kubwa, kitu cha kuwasisitiza, kama mna simu kubwa mwende YouTube pale mtaona Abu Shuraim, musubscribe, musisahau Abu Shuraim.
Alafu mutachangia kwa yale mazuri ambao amewafanyia.
Abu Shuraim.
Kunipa kitu.
Ewa.
Mama, hizi si ati sijakupatia kitu. Kuna watu wiki iliyoisha tuliongea nao. Ndio leo nimewaletea. Wale tuliongea nao wiki iliyoisha. Nini tuliongea wiki iliyoisha? Bado moja. Bado mmoja.
Mbona mimi sipata?
Mama, kuna wale waliongea. Kuna mmoja aliongea namtafuta.
Kwa hivyo wale ambao ndio watasaidia peke yao, sisi
Kuna mmoja.
No, yako.
hatusaidie, sisi tutasaidia.
Mama, wewe takuletea mwavuli.
Niko pale basi.
Wapi?
Kule pale sijui watu wakaa pale, mama tunapata shida sana pale na mwavuli.
Ndio.
Uko pale.
Uko wapi?
Watu wasimama hapa.
Ndio.
Pale kwenye ile Honda, si unaona vile hivi liko kule ndani.
Kibanda chako kiko wapi?
Lakini watu wasimama.
Wapi kule nyuma? Sasa wataka kuongea chochote, ongea chochote basi.
Kazi yake ni kujitolea kusaidia wanyonge kama nyinyi. Wewe wajisikiaje leo ukisaidiwa na Sheikh Abu Shuraim?
Mimi huwa nitamshukuru sana akifanya hivyo, akinisaidia.
Ndio. Wajua nafasi si yako, lakini napenda ninakuona vile umelalamika na ikupatia wewe nafasi, wajisikiaje?
Mimi sina neno na huyo akinisaidia.
Hebu shika kwanza hapa. Umejisikiaje? Hesabu shilingi ngapi?
Asante sana mzee kwa kunipatia pesa hizi za kunisaidia katika biashara yangu.
Shilingi ngapi?
Kwa hivyo tutakuwa pamoja mimi na yeye tukisaidiana.
Ndio. Anaitwa Sheikh Abu Shuraim. Hata ukifika nyumbani uambie vijana wako waende YouTube pale ama TikTok wa search Sheikh Abu Shuraim watampata. Wasisahau kusubscribe na kulike na kucomment.
Ni sawa.
Sawa?
Na tena namwambia aniletee nini, atuletee miavuli pale. Kwa sababu tunapatia shida sana, tukifika saa hii saa 8 tuko pale. Tunachomeka na jua wa mama, hatuna mahali pa kujificha.
Ndio.
Kwa hivyo atusaidie na hiyo miavuli, kama ni lini, kama ni lini. Haya, ukija pale saa 10 10.
Kuletea.
Saa 10 10 na 1 10 ama saa 10, saa 9 huwa tuko pale.
Ndio.
Tunachomeka na jua, tunapata shida kabisa.
Sawa mama, sisi tumefurahi. Tukutakie uwe na siku njema. Mungu akupe maisha marefu kwenye kazi zako.
Amina, amina.
Mwavuli tutakuja nayo.
Haya.
Nafikiri kama unavyoona wamama wameshukuru sana kiwango walichopata, na kilio chao kikubwa ni mwavuli. Waoneshe mwavuli venye iko. Watu wa dola, wetu wa taifa, tunaomba support yenu, mumsupport uwezo Sheikh Abu Shuraim, mumpatie uwezo aweze kuwasaidia hawa wamama kwa nguvu moja. Tunawaomba kwa unyenyekevu, nyinyi ambao mko nyuma ya Abu Shuraim muweze kumwezesha kwa kishindo na nguvu, muweze kumsaidia. Huyu si mwanasiasa, huyu ni shekhe mwenye kusaidia watu, anajitolea kwa umoja na nguvu. Na mimi pia jamani, naomba msinisahau wale mlioko nyuma ya Abu Shuraim. Pia mimi ni kijana natafuta, naomba support yenu, munisapoti. Mimi nasimama na watermelon na mananasi, naomba muje munisapoti na mimi capital, na mimi nijiendeleze kama kijana. Naomba support yenu, njoo niwaoneshe mimi niko wapi. Sawa sawa, mimi napatikana hapa hivi. Mimi huwa nafanya kazi hapa hivi. Mimi nafanya kazi hapa hivi. Hapa ndo maskani wanafanya kazi hapa. Si unaona kama tulivyo. Sina capital mimi ya kufanya biashara, lakini nikiwa na capital naweza weka mzigo wangu hapa na nikafanya kazi yangu na nikaendelea. Naomba support yenu ndugu zanguni ambao mnaweza kumsupport Sheikh Abu Shuraim. Naomba kwa unyenyekevu, chochote mlichonacho mniwezeshe niweze kuweka mzigo wangu wa watermelon na mananasi. Nawaomba ndugu zangu kwa unyenyekevu, mimi ni kijana natafuta, lakini sina nguvu. Naomba hii nguvu mnaompatia ustadhi, na mimi pia kama kijana munipe niweze kuinuka kama kijana. Nawaomba kwa unyenyekevu, nawaomba sana, kama niko ndani ya uwezo wenu munisaidie kama kijana, na mimi niweze kujitegemea, niwe na mali yangu hapa kama na vijana wenzangu pia walivyo hapa. Twang'ang'ana, lakini bado hatujaweza kutoboa, lakini tuamini nguvu yenu yaweza kutufanya sisi tukafika mbali. Sina lingine zaidi ya hilo, zaidi ya kuwashukuru. Nimewashukuru sana sana sana.
Ni kweli kabisa.
Mungu awape maisha marefu, muweze kumsupport Sheikh Abu Shuraim kwa nguvu, kwa kishindo, maana bila nyinyi hakuna Sheikh Abu Shuraim.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli, ni kweli Bwana Rama. Ni kweli Bwana Rama.
So Mungu awabariki sana.
Kweli.
Mungu alibariki taifa letu la Kenya.
Ni kweli Bwana Rama.
Hiyo imeisha.
Ni kweli Bwana Rama.
Asante.
Mwenyezi Mungu ataleta neema zake. Ongea kuhusu mambo ya matunda.
Umo.
Pia mimi niongee Mungu niongee na Nita pause kidogo.
Ngoja nitapost. Nitakuatia. Utamrekodi? Mrekodi.
Aha. Okay, tunashukuru kwa majina naitwa Rex. Bro, kwa majina naitwa Rex. Tunashukuru kwa kututembelea, kujua watu venye biashara inaenda. Haya yote ambayo tunazungumza hapa tukiwa pamoja, ningependa hata mheshimiwa pia yaone, kwa sababu sawa mali ziko, lakini pia uhaba pia wa customer unakosekana. Na pia tukiangazia katika taarifa letu kumaanisha kwamba biashara kidogo ziko chini kwa sababu ni hali ya mali venye naketi. Ila tunaomba pia hata soko letu pia liwe litengenezwe vizuri, hata wageni wanapoingia wasikie raha. Mvua ikianza kunyesha huwa tunapata yani kuna matope matope, hata mgeni usikumtembeza mahali ambapo anastahili. Kwa hiyo tunaomba Bwana Mheshimiwa uangazie pia na ili soko letu likazidi kuendelea. Na pia mahali tulipo hapa ni kwa Matunda Sales Group, na tunaomba pia tupate Kizibo maalum ambacho hata mvua ikinyesha hii maji yanaenda mahali unapostahili. Yangu ni hayo, karibuni sana. Na pia ujumbe huu umfikie Bwana Rais, Bwana Mheshimiwa Gavana Mung'aro, asikie na angalie venye matakwa yetu.
Kililio mpelekee huyu, usimpelekee Mng'aro.
Ananielewa vile ambavyo naongea, kumaanisha hii habari itafika huko. Umeona? Sasa umenipoteza akili. Mimi bado naendelea bwana, unaendelea bwana wewe. Shukrani.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.